Hello, habari. Karibu ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya WikiElimu. Na leo utakuwa nami Solomon_Noel, nitakuwa nikikueleza kuhusu saratani ya mapafu, sababu zinazopelekea saratani ya mapafu, jinsi ya kutambua dalili zake na namna madaktari wanavyoshughulika na saratani kabla haijahatarisha maisha. Sababu za mimi kukueleza kuhusu ugonjwa huu ni kwa sababu saratani ya mapafu inaweza kumpata mtu yeyote yule. Hii inaweza kuchangiwa na sababu mbalimbali ambazo zinasababishwa na mtindo wa maisha tunayoyaishi, kama vile uvutaji wa sigara ambao unaongeza uwezekano wa kupata saratani maradufu. Na karibia 80% ya vifo vinavyotokana na kansa ya mapafu hutokana na kuvuta moshi wa sigara. Je, saratani ya mapafu ni nini basi? Saratani ya mapafu ni hali inayosababishwa na seli zilizo kwenye mapafu kuongezeka haraka sana bila udhibiti. Na kwa sababu seli zinaongezeka haraka, zinapelekea kuwepo kwa uvimbe kwenye mapafu unaosababisha shida ya kupumua. Ni muhimu kwamba saratani hii itambuliwe mapema ili mgonjwa atibiwe mapema. Lakini kwa wakati mwingine, hili linaweza kuwa gumu kwa sababu dalili nyingi za mwanzo za ugonjwa huu zinafanana sana na dalili za maambukizi ya kwenye mfumo wa upumuaji. Na wakati mwingine kunaweza kusikuwepo na dalili mpaka unapokuwa umechelewa sana. Zipo sababu mbalimbali zinazosababisha saratani ya mapafu, ikiwepo uvutaji wa sigara na tumbaku kwa muda mrefu unapelekea mtu kupata saratani ya mapafu. Sababu zingine zinazoweza kuongeza uwezekano wa kupata saratani hii ni pamoja na kukutana kemikali na sumu nyingine kwa muda mrefu. Hapa sana naongelea kwa wale watu wanaofanya kazi katika viwanda ambavyo vinatoa sana moshi au kemikali ambazo pia unaweza kuzivuta kwa njia ya hewa, mfano kemikali ya asbesto, lakini pia kuna kemikali zingine kama nitrites na kadhalika na kadhalika. Watu wengine wanaweza kupata saratani hii baada ya kuhama kwa seli za kansa kutoka eneo moja na kwenda kwenye mapafu. Mfano, mtu anaweza kuwa na kansa ya ini au figo au kansa nyingine yoyote ile. Inaweza kufikia muda zile seli zikahama na kuhamia kwenye mapafu. Kitaalamu tunaita metastasis. Je, mtu mwenye saratani ya mapafu anaonyesha dalili gani? Kwa baadhi ya watu wenye saratani ya mapafu wanaweza wasipate dalili kabisa mpaka hali ya ugonjwa inapokuwa mbaya sana. Lakini kwa baadhi ya watu wanaweza kuwa na dalili za kawaida kama vile kupoteza hamu ya chakula, kubadilika kwa sauti na kuwa yenye mikwaruzo. Anaweza pia kuanza kuwa na maambukizi kwenye kifua ya mara kwa mara na kikohozi kisichoisha kinachoongezeka na kuwa kibaya siku hadi siku. Wengine wanaweza kuanza kuishiwa pumzi, maumivu ya kichwa yasiyo na sababu maalum, kupungua kwa uzito wa mwili na mkoroto wakati wa kupumua. Kadiri ugonjwa unavyoendelea, mgonjwa anaweza kuanza kuwa na maumivu makali ya kifua, maumivu ya mifupa na hata kukohoa damu. Kwa madaktari, akiona dalili kama hizi, atakufanyia uchunguzi wa mwili na ikibidi anaweza kuagiza ufanye vipimo vya picha ya kifua kama vile x-ray na vipimo vya damu na makohozi ili kuangalia kifua, na kisha vipimo vingine vitafuata baada ya hapo. Japo inaweza kuwa ngumu kwa baadhi ya watu, utambuzi wa mapema unaweza kuokoa maisha. Hii ni kwa sababu kama saratani isipotambuliwa mapema, inaweza kusambaa kwenda kwenye viungo vingine vya mwili na kusababisha matibabu kuwa magumu zaidi. Matibabu ya saratani yanategemea sana mahala uvimbe ulipo, ukubwa wake na kama imesambaa kwenda kwenye maeneo mengine. Ila matibabu yanayopendelewa zaidi ni upasuaji na tiba ya mionzi. Ushauri wangu kwa jamii, tunatakiwa kurekebisha mtindo wa maisha tunayoyaishi kama vile kuacha kabisa uvutaji wa sigara ama kutokukaa karibu na mtu anayevuta sigara kwa muda mrefu, na ikiwezekana mshauri kabisa mtu huyo aache kuvuta sigara. Tumia vifaa vya kujikinga binafsi, yaani PPE, kama unafanya kazi kwenye kiwanda kinachotoa kemikali ambazo unaweza kuzivuta kwa njia ya hewa. Asante kwa kujifunza nami siku ya leo, na kama unapenda kujifunza zaidi kuhusu mada hii na jinsi gani au hatua ambazo utazifuata ili kuacha kabisa uvutaji wa sigara, basi ninakukaribisha kuendelea kutembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com. Tufuatilie pia kwenye mitandao ya kijamii. Asante.